God is good and all the time. Hebu nisalimie nione kama tuko nganga. Hapana, hiyo mikono ni kidogo. Asante. Wachungaji, viongozi wa kanisa wote, Your Excellencies na waumini, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza ni kushukuru kanisa, vile inasemekana jana tukilala tulikuwa tuende kanisa ingine, ikawa vile ilikuwa. Mimi I like being factual kwa sababu hii mpangilio ya Kasongo sio ya leo, sio ya jana. Hii ni kitu amepanga tangu alikuwa anasaidia Uhuru ya kutawanya huu mlima, atutumie tumpandishe, kisha atutawanye. And this is what he is doing. Tukiwa bunge tulikuwanga na quorum ya kutosha kufanya kazi ya serikali, lakini 2/3 ilimbidi akatafute marehemu Raila ndio apate 2/3 tutoe Riggy G kwa kiti. Kwa hivyo hii ni mpango ya zamani, lakini pia watu wetu, wabunge wetu wa Mount Kenya, hao ndio walitumika. Hata kama wa Raila walikuja, hao walisema hawata sign impeachment until Mount Kenya does it. Wajaluo walisema they will not sign until Mount Kenya does it. Wakalenjin wakasema hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi watu wa Mount Kenya ndio tulitoa Riggy G, na sana sana wabunge wa hapa, hakuna mmoja alibaki kusaini hiyo. Kwa hivyo tukiongea tujue hii ni njama ya kitambo. Hata kama His Excellency Rigathi, I mean, Kalonzo Musyoka alikuja kutusaidia, we would not have matched the numbers to impeach Rigathi, because he wanted a Rigathi running mate but a Kindiki DP. Ndio sasa awe anatuendesha vile anatufanya. Kwa hivyo nashukuru sana. Kule lazima tungeomba Mungu na tuombewe. Lakini I'm saying this because najua watu wanafurahi huko nje. Hawasikizi vile wanafurahi kuona hawa viongozi. Hawajui tulitolewa ama Riggy G alitolewa na wabunge wa Mountain ndio alianza. Hawa wengine wakasema kama hawa hawana haja na yao, si tuwatoe, si tusaidie. So this is Kasongo plan and we must know how to deal with it. God bless you.
Asante sana, na ndio nimuite captain kanisa nimuulize swali moja, kwa sababu si kila mtu hapa ameokoka, kila mtu ameokoka. Hata mimi niko karibu, nimebakisha kama service mbili pekee.